Harambee Stars tayari imeishinda Taifa Stars ya Tanzania mabao 2-1. Ni taarifa ambayo itakuwa inakuja wakati wote kutoka sasa, lakini iko tayari ile. Mshindi wa medali ya shaba katika mashindano Olimpiki ya Rio Brazil mwaka 2016 katika mbio za mita 800, Margaret Nyairera Wambui ataiwindia Kenya medali katika mashindano ya Tokyo Olympic, ikiwa ni mwaka huu ni mashindano ambayo yanafahamika kama 2020 Olympics katika mbio za mita 200. Nyairera mwenye umri wa miaka 25 amekiri kupitia kipindi kigumu zaidi kabla ya kukubali kukimbia mbio za mita 200 baada ya kufungiwa na shirikisho la riadha duniani kutimuka mita 800 kwa kuwa na homoni nyingi za kiume. Tuangalie hii taarifa.
Tulikuwa tumetatizika juu ya mambo na corona na nini, halafu na tena na ile mambo yetu ya IAAF. Lakini sasa kuona walitufungulia tunaweza kimbia 200 na 100. Sasa tukaona hakuna haja ya kukaa, halafu tena hatujui bahati yetu iko wapi. Nikasema wacha nianze season, na nimekuwa sasa nimeanza season. Hii ndio mbio yangu ya kwanza na nitaendeleza mazoezi ndivyo Mungu akiniwezesha ni qualify kuingia kwa Olympics.
Kwa hiyo Olimpiki utakuwa unawinda tiketi katika mbio gani?
200. Saa hii nafanya build up na nafanya matayarisho ya 200 ndivyo nione kama nitaweza kuqualify.
Kimekuwa ni kipindi cha aina gani umepitia wewe mwenyewe kama mwanariadha?
Imekuwa kipindi mrefu na yenye challenges mingi, lakini all in all nime come back na niko ready kuingiana na athlete wenzangu. Yes.
Una ndoto gani katika hiyo Olimpiki inayokuja sasa?
Kwanza ni kuqualify, nikiingia Olympics, sasa hiyo ingine ya medal ni baadaye.
Maanake umekuwa Olimpiki ikawa kwamba ile sasa ni mita 800 na ukashinda medali ya shaba, safari hiyo unakimbia mita 200.
Okay, saa hii siko na confidence kama ile ya 800 kuona hii ni shamba ingine, lakini for now ni kutafuta qualification ya Olympics.
Kenya ina uwezo mkubwa wa kuwa na wanatenisi ambao ni mahiri si barani Afrika tu bali pia kote duniani. Ndoto hiyo inaweza kuafikiwa iwapo Kenya itawekeza katika kuwagundua na kuwakuza wachezaji wanaoibuka, hasa kuandaliwa kwa michuano kadhaa kote nchini. Haya ni kwa mujibu wa kocha na mkurugenzi mkuu wa tenisi Kenya, Rosemary Owino.
Mimi naweza sema tukifanya events mingi kama hizi, we'll have tapped into a lot of talent because the kids at this age learn to love a sport. And when they learn to love a sport at this age, they stick to it for longer. If we look at an issue of we don't have that many girls because they don't get involved in a lot of events like these. And if they do that, we'll have a lot more female girls, bigger draws of girls. We'll have a lot more Angelas. All right, Angela Okutoyi has been doing very well in the previous ITFs. Maybe that's also helped, but there's been need for a lot more events like this. And if the federation can encourage more private sectors to take up events like these, what we'll do is we'll have tennis all over the country, not just in Nairobi and not just at Nairobi Club, not just in one section. I mean, we're running this one in the middle of Karen and we still have participation. And it's so important that we let people know you don't need to have 6 courts. You can have 3 courts in a club like this and run an event at tennis tens. The more tennis tens we have, the more under 18 events we will have. Because if you have these players who are tennis tens all graduating to under 12, under 14, then you have a bigger number in under 18. Eventually, you'll have a better high performance group. We keep forgetting sometimes that high performance starts from this level. Starts from here is where we teach them the fundamentals of every sport. So we need to tap into this group a lot more.